Fahamu kuhusu Wamatengo. Wamatengo ni miongoni mwa kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga Mashariki. Jiografia ya makazi yao. Kabila la Wamatengo linasifiwa kwa ukarimu na uhodari wa kazi. Kwa mujibu wa Egno Ndunguru ambaye aliwahi kutupa historia ya watu hawa, aliwahi kutupa historia, mila na desturi za kabila la Wamatengo. Wamatengo wanapenda kuishi sehemu za milimani katika eneo lenye hali ya hewa nzuri na rutuba inayowawezesha kushiriki katika shughuli za kilimo cha mazao kama mahindi, maharage na mihogo, na hasa cha mazao ya biashara, kahawa na shughuli za ufugaji. Pia wanafuga wanyama mbalimbali kwa madhumuni tofauti kama kondoo, ng'ombe, sungura. Wanafuga kwa ajili ya kitoweo na kuku kwa ajili ya tambiko na mahoka. Lakini kila familia inalazimika kufuga mbuzi kwa sababu zama hizo alitolewa kama sadaka na mahari katika jamii ya Wamatengo kwa miungu yao. Lakini pale kijana anapoa walikuwa wakimtoa kama mahari. Katika mgawanyiko wa kazi, wanawake wanashughulika na kilimo, lakini wanaume na vijana wa kiume kwa asili shughuli yao kubwa ni kuchunga wanyama mchanganyiko. Chakula cha Wamatengo. Tunaendelea kujifunza kuhusu historia ya watu hawa. Chakula cha asili cha Wamatengo ni ugali wa mahindi na mboga za majani au maharage. Pia wanakula maboga na viazi vitamu. Mihogo na ulezi wanatumia kutengenezea pombe, hususan wakati wa njaa. Katika mfumo wa maisha ya zamani, Wamatengo hawakupenda vyakula vya ngano na kahawa kwa kuamini kwamba vimeletwa na wakoloni. Lakini kwa sasa mfumo wa maisha umebadilika na wanatumia kama wanavyotumia vyakula vingine. Nyumba wanayoishi Wamatengo. Baadhi ya Wamatengo waliishi mapangoni hasa wakati wa vita, lakini sasa wamejenga nyumba za miundo na ukubwa tofauti sehemu za milimani ambapo baba, mama na watoto huishi nyumba moja na mifugo wakajengewa banda lao jirani na wanapoishi. Kiasili nyumba zao ni za miti ambazo hukandikwa kwa udongo na kuezekwa kwa nyasi. Ni nyumba zenye kuezekwa paa pande mbili maarufu kama mgongo wa tembo, na pia hujenga nyumba za msonge. Tujifunze pia kuhusu nguo walizokuwa wanavaa watu hawa. Nguo za asili za Wamatengo huitwa mbinda na zilitengenezwa kwa kutumia miti inayoitwa mitawa. Miti hiyo ilikatwa kisha kutolewa magamba yake ambayo yalipondwa pondwa kisha yakalowekwa mtoni kwenye maji yenye matope meusi kwa muda mrefu kama siku moja hivi. Yalitolewa yakaanikwa juani na yalipokauka yalikuwa tayari kuvaliwa. Magamba hayo yalibadilika rangi yake kutoka rangi ya hudhurungi na kuwa nyeusi kabisa. Vazi la asili la wanawake liliitwa mpati. Walilifunga kiunoni kisha wakachukua kipande cha vazi lililotengenezwa kwa magome ya miti na kulipitisha katikati ya miguu ili kufunika makalio na sehemu za siri za mwanamke. Wanaume pia walivaa vazi hilo kwa kufunika sehemu nyeti pekee. Ukarimu wa watu wa Matengo ulikuwaje? Wamatengo ni wakarimu kwa kupokea na kumpa mgeni malazi na chakula. Ikiwa ni mgeni ni ndugu, hukalishwa mkekani, huchinjiwa kuku na hupewa nyama yote na ugali kama heshima. Mgeni akishindwa kumaliza nyama, huzichukua na kupeleka nyumbani kwake ili akale yeye na familia yake au na marafiki zake atakaokuwa amewacha nyumbani kwake. Baadhi ya wageni hasa wakwe, ambao kwa ukoo wao au kwa lugha yao wanawaita Wayemba, walipewa heshima ya kipekee kwani walitengenezewa pombe na kuchinjiwa mbuzi kwa ajili ya kuonyesha heshima kwao. Wamatengo hawampi mgeni yeyote chakula chochote kabla hawajaonja wenyewe kwanza. Wakati wa kumkaribisha mgeni chakula, mathalan ugali, wenyeji humega tonge moja na kula kama ishara ya kumkaribisha mgeni, na huku mwenyeji atakapokuwa anakula tonge hilo, hii itakuwa ishara ya kumhakikishia mgeni kuwa chakula ni salama, kisha kumkaribisha na kumwacha aendelee kula peke yake. Watu hawa pia wana desturi ya kuonja kinywaji kabla ya kumpa mgeni, ingawa wajibu wa kupika vitu vyote vile kwa asili ni wanawake wa Matengo, lakini wanaume wa Kimatengo hadi leo hupenda au hutaka kushirikiana na wake zao kupika jikoni, jambo ambalo ni tofauti na miaka ya zamani. Asilimia kubwa ya Wamatengo wa siku hizi wameachana na utamaduni huo, ingawa bado upo baadhi ya wanafamilia walioshika mila, hasa sehemu za vijijini. Masuala ya ibada yalikuwaje? Mungu wao. Egino Ndunguru katika kitabu chake anaonyesha kwamba kama ilivyo kwa makabila mengine ya Afrika, Wamatengo wa kale waliamini kuna Mungu na walitumia njia mbalimbali kuwasiliana na Mungu wao. Walimjua na kumwamini Mungu mweza wa yote aliyeumba vitu vyote. Pia walitegemea msaada kwa ndugu zao marehemu ambao kwa jina lao waliwaita mahoka au kuabudu mababu waliokufa zamani. Kwa kuwa waliamini baada ya kuaga dunia wafu walikwenda kukaa karibu na Mungu, na hivyo ingekuwa rahisi kwao kumfikisha Mola wao ujumbe wa watu hawa na matatizo yao yanayowakabili watu waliobaki duniani yakatatuliwa. Waliamini kuwa Mungu ni muweza wa yote, hivyo ni vyema kumtegemea hasa wakati wa shida, ili kujiepusha na vishawishi vinavyoweza kumtia mtu majaribuni. Waliapa kwa kutumia jina la Mungu ili kudhihirisha wanachosema ni kweli mbele za haki, ili waweze kuaminiwa katika kile wanachokisema na kukifanya kwa matendo. Tuendelee kujifunza juu ya jando na uchumba kwa kabila la Wamatengo. Kijana wa kiume anapobalehe, wazazi wake humshawishi atafute mwenza, humwambia kwa Kimatengo, namuhema mpali mwotu bwino, wakiwa na maana sasa tafuta jiko lako, kwa kuwa wewe ni kijana mkubwa wa kutosha kuoa. Zama hizo ilikuwa sio rahisi kumpata mchumba kwa sababu wasichana walikuwa hawaruhusiwi kwenda shule wala kukusanyika katika matamasha kama ilivyo kwa sasa. Hivyo kijana akimwona msichana anayempenda alilazimika kwenda kumwinda kwenye shughuli za matanga, michezo ya ngoma za kijiji maarufu kwa jina la mhando au mhambo, na wakati mwingine kijana alilazimika kumtembelea msichana huyu nyumbani kwao na kumwelezea lengo lake alilokuwa nalo. Kijana wa kiume humpa msichana unyasi, udodi au ushanga kama ishara ya kuomba uchumba. Hivyo msichana alikuwa na hiari ya kupokea ama kukataa, hivyo hatalazimishwa. Endapo atapokea, naye humpa mvulana mmojawapo akikubali vitu hivyo kama ishara ya kutovunja ahadi ya uchumba huo. Vijana wanapoingia kwenye kipindi cha uchumba hupata heshima ya kipekee, na hivyo ilikuwa mwiko kusalimia kwa kuwashika mikono, kukaribiana uso kwa uso, na walitengwa na kupewa sehemu maalum ya kukaa kila mmoja sehemu yake hadi siku atakaporuhusiwa kuanza maisha ya ndoa. Mahari yalipotolewa kwa familia ya binti ni jembe moja, mbuzi watano na kipande cha nguo mbinda kwa ajili ya mama mzazi, nguo ambayo kwa hivi sasa inajulikana kama mkaja wa mama. Tofauti na makabila mengine, Wamatengo hawafanyi sherehe yoyote wakati wa kushika uchumba wala siku ya harusi, bali watasubiri mpaka siku kijana atakapokuja kuoa ndipo watakapofanya sherehe na kupokea mali za uchumba. Baada ya bwana harusi kukamilisha mahari, shangazi wa bibi harusi humpeleka mwali kwa mchumba wake na kumkabidhi bwana harusi na kuwaruhusu kuanza maisha yao ya ndoa. Shangazi alipaswa kuishi na wanandoa hao na kuwaelekeza mambo muhimu katika ndoa. Shangazi alilala chumba kimoja na wanandoa hao na kufuatilia mwenendo wa wanandoa hao wapya ili aweze kutoa taarifa kwa ndugu na jamaa kama bibi harusi alikutwa na bikira au la. Hata mabadiliko ya mfumo wa maisha yameondoa baadhi ya vipengele, kwani Wamatengo wanafanya sherehe ya harusi na shangazi wa bibi harusi haruhusiwi kuingia chumbani kwa maharusi. Ikiwa mvulana atamchukua msichana bila kufuata utaratibu wa Kimatengo, makunja washenga hupeleka kuku au mbuzi kwa wazazi wa msichana kuwataarifu na baadaye hulipa mahari, kwani bila kufanya hivyo mvulana na msichana wanabaki kuwa wachumba, na kama mtoto akizaliwa kipindi hicho huwa mali ya wazazi wa msichana. Wanaume wa Kimatengo waliooa mke zaidi ya mmoja, kwa kuwa wanapenda kuwa na watoto wengi. Katika tamaduni za Wamatengo, mama akiwa mjamzito wa miezi 3 hutengwa na kukaa nyumba ya peke yake hadi pale atakapojifungua. Walifanya hivyo kama ishara ya kuboresha afya ya mama na mtoto, kwa kuwa waliamini kuwa mjamzito akijumuika na watu wengine anaweza kupatwa na magonjwa ambukizi, kuangaliwa vibaya na watu au kumkasirisha mama mjamzito. Mara baada ya kujifungua, mama mzazi alitunzwa na mkwe mpaka kitovu cha mtoto kipone. Akishapona hufanyiwa tambiko maalum. Kwanza huogeshwa kwa maji yaliyochanganywa na dawa maarufu kwa jina la mbatata, kisha hunyolewa na kusubiri taratibu za kutolewa nje. Siku ya mtoto kutolewa nje, mama wa baba wa mtoto hulowanisha mbatata, kisha huchukua dawa nyingine iitwayo luhamu na kuichomeka juu ya paa la nyasi sehemu ya mlangoni na kusubiri jua lichomoze. Jua linapochomoza, mama na mwanawe husimama mlangoni, kisha mama mkwe humimina maji ya mbatata juu ya mlango katika nyasi ili matone ya maji hayo yadondoke kwenye utosi wa mtoto wake. Wakiwa hapo mlangoni, mtoto huelekezwa upande wa mashariki na kisha mzee wa jadi humwombea baraka na kumpatanisha na mwanga wa jua kwa kusema utogulanaye na iyoba, maana yake upatane na jua. Kisha huelekezwa magharibi na kisha mzee huyo wa jadi husema kuwa utogulunaye na mwezi, maana yake upatane na mwezi. Kipindi cha uzazi, mke hujitenga na mumewe, kitendo kinachojulikana kama masegati kwa lugha ya Kimatengo. Mtoto anapofikisha miezi 6 hupewa uji maarufu kama ukoba, ambao hutengenezwa kwa unga wa ulezi na kinywaji kiitwacho nimbi ambacho ni togwa ya watoto wachanga. Mtoto akishaanza kula vyakula tofauti tofauti, ndipo mama yake huruhusiwa kuendelea kukaa chumba kimoja na mumewe. Malezi yao yalikuwaje? Wamatengo wanawalea watoto katika maadili na kazi, kama kumfunza binti kazi mbalimbali za kilimo pamoja na za nyumbani kama kupika, kuokota kuni, kufua na kufinyanga vyungu. Wanaume wanaokutana sehemu inaitwa pasengu kupeana mawaidha na mafunzo kama jinsi ya kuchunga na kuwinda katika jamii zao. Msichana anapofikia umri wa kuvunja ungo, anamwambia shangazi yake, na shangazi huwafikishia wazazi taarifa na kumweka binti ndani kwa mwezi mmoja hadi miezi 6.
Baada ya binti huyu kukaa ndani kwa muda wote huu, hatua inayofuata anatolewa na kupelekwa porini na wanawake wazee huchezwa unyago. Huko anaelezwa maana ya kuvunja ungo, maumbile yake, kuzaa na kulea, heshima kwa watu, kujisitiri kwa mavazi ya heshima na jinsi ya kuishi na mume. Baadaye binti huyu hunyolewa nywele na kubebwa mgongoni, kurudishwa nyumbani kwa shangwe, vigelegele na vifijo. Akifika nyumbani huketishwa uwanjani ili kila mtu aweze kumwona. Anaimbiwa nyimbo za mafunzo kama huu usemao, najua kwake ma ndogo jojo, witamaa pahe, wakiwa na maana utakapoitwa na mumeo itika kwa adabu. Hupewa zawadi na wale waliofika kumpokea na humfanya sikukuu kubwa ya watu kula na kunywa. Pia wavulana wanapopevuka hukaa kwenye mabweni tofauti yanayoitwa mabwalu, ambako husimuliana hadithi na kucheza michezo kama mbila, kinyita, nzengu na unyili. Wamatengo wanaamini mtu akifa roho yake huchukuliwa ahera kuishi maisha mengine. Roho hizo huitwa mahoka na huwa na uhusiano na watu wanaoishi duniani. Pia mahoka wasipoheshimiwa hukasirika na kuleta maafa mengi duniani. Kwa kila mwanadamu, kifo ni hatua ya mwisho ya mwisho ya maisha ya hapa duniani. Wamatengo kabla ya mauti wanasamehe, kupatana na wagomvi na kulipa madeni kama kuna ambao watakuwa na madeni. Karibu tujifunze pia kuhusu burudani za jadi za watu hawa kabila la Wamatengo. Kuanzia mwezi Juni mpaka mwezi Novemba, yani mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9, Wamatengo hujiburudisha na ngoma za asili. Wanaume hupendelea kucheza ngoma za mganda na mhambo, na wanawake hupenda kucheza ngoma aina ya kioda. Makala hii kuhusu utamaduni wa Tanzania bado ni mbegu. Je, unajua kitu kuhusu Wamatengo kama historia yake au mahusiano yake na mada nyingine? Labda unaona habari katika sehemu nyingi zinazoelezea kuhusu makabila mengine kwa lugha za Kiingereza au lugha nyingine zinazofaa kutafsiriwa. Basi kupitia chaneli yetu tutaweza kukupa habari kamili kuhusu makabila mbalimbali kwa undani zaidi. Karibu tujifunze pamoja ili tuhabarike na tuhamasike. Usichoke kusubscribe na kulike comments katika chaneli yetu.